Kwanza unaweza kufika Singida ukashangaa, sababu Singida hii ndani ya miaka 3.5 ya Dr. Samia Suluhu Hassan sio Singida ile. Kwanza tunapongeza sana. Na nimesema maeneo mengi kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio rais tunaweza kusema wa kwanza kuchukua kauli mbiu ya kilimo ni uti wa mgongo wa taifa kuitekeleza kwa vitendo. Maana kauli hii sisi tokea shuleni tunaiimba. Akitokea Mheshimiwa Rais aingie madarakani, bajeti ya kilimo imeongezeka sana toka bilioni 250 mwaka uliofika ikaenda bilioni 900, sasa hivi imefika kwenye trilioni. Na zote hizi zinaongezeka kwenye utoaji wa pembejeo za ruzuku, miradi ya umwagiliaji, huduma za ugani, na ndio maana sasa zao la alizeti Singida limetoka tani 400,000 mpaka tani milioni 1. So unapozalisha hauzalishi alizeti alafu ndio umemaliza. Lazima sasa kuwe na value addition. Na value addition ili umsaidie mkulima, sio tena alizeti yake akiizalisha hapa itoke tena mguu kwa mguu iende Dar es Salaam ama iende nje ya nchi. Maana kiwanda hiki kimekuja sasa kumsaidia mwananchi wa Singida kupata value addition ndani ya mkoa wake. Kwa akilima soko lipo la uhakika. Na akilima mwaka huu akauza, na nyinyi wote mnafahamu kilimo cha nchi hii. Mtu mwaka huu akilima mahindi bei ikiwa chini mwakani alimi. Mwaka huu akilima nyanya bei ikishuka mwakani alimi. Sababu kila mkulima analima hajui unakoelekea. Kwa hii mikakati ya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita inaenda kwenye maeneo yote. Ukitoka kwenye kilimo, masoko. Masoko lazima kuwe na viwanda. Viwanda value addition. Value addition kwenye swala la kuagiza mafuta ya kula nje. Mafuta ya kula nchi hii wanasema huko nyuma michikichi iliyochukuliwa mbegu hapa ikapelekwa huko Malaysia, baadaye tuna import mafuta ya kutoka nje. Unavyo import mafuta kutoka nje maana yake hela za kigeni. Kwa uchumi wa taifa letu unazidi kushuka. Kwa kiwanda hiki kimekuja kutoa majibu ya yale ambayo yamekuwa yakisemwa na mazingira mazuri ya uwekezaji aliyoyafanya Mheshimiwa Rais. Kwa sasa leo wananchi wa mkoa wa Singida wanapata soko la uhakika, na mkuu wa mkoa amesema vizuri, wakati mwingine kwenye refinery kama hii mnaweza kufika wakati mkawasaidia wananchi kule kuwa na uchakataji wa mafuta kwa hali ya chini. Kwa mtu atalima mwenyewe, atachakata mafuta raw, atayauza. Wakati mwingine tunaweza tukaona saa nyingine ni fahari mtu kuchakata mafuta nyumbani na kuyauza. Mafuta haya yanakuwa na contamination nyingi, na wanaenda kumuuzia ni mlaji. Mlaji yule dokta hapa atatusaidia, anaweza kupata madhara mengine ya kiafya, tukaja kuleta gharama ya matibabu kama taifa. Kwa kiwanda hiki kimekuja kama suluhu ya soko, lakini kama sasa mkuu wa mkoa Singida ya viwanda sasa inaanza kuonekana. Mimi nilivyoambiwa asubuhi nitatembelea kiwanda cha mafuta, sikujua nitakuta kiwanda kikubwa cha namna hii. Nawapongeza sana. Cha kisasa kabisa. Lakini vile vile ajira kwa vijana wetu. Unaona vijana wanajieleza kwa confidence kabisa, unamuuliza swali na kujibu kwamba ni vijana wa ndani, mwekezaji wa ndani na ajira zinapatikana. Kwa mimi naungana nanyi wananchi wa Singida, naungana na viongozi wenzangu kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Na ziara yangu hii imekuja kuonyesha kwa vitendo kwamba yale ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyasema na kuyafanya yako ground, yako hapa Singida. Wanaonufaika ni wananchi wa Singida na Watanzania kwa ujumla. Naamini kabisa kiwanda hiki kitaongeza uzalishaji, kiwanda hiki kitaongeza uzalishaji wa kilimo, na kama mlivyosema mna mpango sasa wa kuongeza line ya mchele, kuongeza line ya mahindi. Mimi nimekaa pale bungeni nasikia ugomvi wa wananchi. Wananchi wamezuiwa kusafirisha mahindi wako mpakani. Yaani Mtanzania anasikia fahari kuwa na roli kapakia mahindi, anasafirisha kwenda kwenye nchi jirani, kule watu wakaongeze thamani, wauze gharama kubwa. Kila mtu anafahamu kilo ya mahindi na kilo ya unga ni mbingu na dunia. Kilo ya mahindi ikishakuwa kilo ya unga, kuna pumba zinazalishwa na zenyewe ni chakula cha mifugo. Lakini sasa Mtanzania na saa nyingine mbunge anasimama anataka kujua kwa nini serikali imezuia mahindi kutoka ndani ya nchi. Kwa ukiongeza laini ya mchele na laini ya unga, maana yake mkulima huyu wa Singida alikuwa auze mahindi yake kwa mashaka, alikuwa auze mpunga wake kwa mashaka, sasa atakuwa na soko la uhakika. Haiwezekani kilo ya mchele ikawa shilingi 2000 alafu ukaenda kununua kilo ya mpunga shilingi 200, haiwezekani. Lazima bei ya mpunga na yenyewe itakuwa imepanda na uhakika. Na huko tunakoelekea, maana yake mtaanza kufanya hata huduma za ugani. Unajua kuna wilaya fulani wanalima mpunga ni wakulima wetu watakuja kununua kilimo cha mkataba, watakuja kutuuzia baadaye, mtaanza kusupport. Kwa mtu anaanza Januari akijua kabisa kwamba nalima mpunga wangu, soko langu liko pale na bei yangu ipo. Na hapa mkaongeza thamani, mkaanza kutoa mchele, mkaanza kutoa unga, na Tanzania na yenyewe ikawa nchi ya viwanda, tukaanza na sisi kuexport. Maana nikakuuliza mafuta yako yanaenda wapi, na sisi tukaanza kuexport. Tuna masoko huko ya Kongo, ya nchi nyingi zinazotuzunguka ambayo yanategemea Tanzania. Sasa tuache kuuza ghafi, tuanze kuuza bidhaa za viwandani. Na wapongeza kidhati na Mungu awabariki sana.
Kwa mfano katika sasa hivi tunapoongea na wewe mheshimiwa, Alizeti iko 1700 mpaka 1800. Kwa hiyo imeongezeka sana thamani, yani kilo moja ya alizeti sasa hivi sisi tunanunua mpaka 1700. Kwa hiyo tunatarajia
Na kwenye ilifika shilingi mia ngapi? Tunasema mwanzo ilikuwa shilingi mia na kabisa.
ilikuwa shilingi 600, 700, ndio 600, 700, imekwenda mara tatu.
Sasa alizeti imetoka shilingi 700 mpaka 1700.
Ndio,
Maana kuna shilingi 1000 extra iko kwenye mfuko wa mkulima ambaye naye ataitumia kwenye maisha yake, ataongeza kilimo chake.
imeongezeka. Ni kweli.
Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na nyinyi tunawapongeza.
Asante sana.
Na sisi kwa upande wa serikali nimpongeze mkuu wa mkoa. Hata kwenye taarifa yenu mmeeleza jinsi gani tunashirikiana na mkoa.
Ni kweli.
Hata ziara hii vile vile ni jinsi gani mkoa unaona umuhimu wa serikali kufacilitate sekta binafsi kuweza kuwekeza. Wawekezaji sio maadui, wawekezaji ni partners wa serikali katika kumhudumia Mtanzania. Kwa mkuu wa mkoa na viongozi wenzako niwapongeze sana. Tuwasaidie, tuwawezeshe, tuwashike mkono, na pale kwenye mambo ambayo yanahitaji utawala wa kisera, ziara hii imekuja kwa niaba ya serikali, tutayafikisha, tutahakikisha mnaungwa mkono. Hata ile nia yenu ya kutoka kwenye normal investor kwenda kwenye strategic investor imetengewa kwa ajili ya Watanzania. Mtu akisema mwekezaji tayari mentality yake mgeni, anakuja mgeni, lakini uwekezaji maana yake Watanzania tunaweza kuwekeza ndani ya taifa letu. Na kwa nini tusiwe na Watanzania ambao ni strategic investors na yenyewe kwa watu wengine? Naamini mpata status ya strategic investor itawasaidia zaidi kuongeza nguvu, itawapa incentive kubwa zaidi, na zile incentive sio za kwako binafsi, ndio za wao wanaoajiriwa, ndio za wale wakulima waliopata sasa bei nzuri. Sasa wakulima wa mpunga na wenyewe wako kwenye njia, wakulima wa mahindi na wenyewe wako njiani. Tunapongeza, tunatakia kila la heri na Mungu akubariki sana.